Wenzetu wanakuja hawana ilani, wana maneno matupu matupu tu. Wamekuja kuomba huruma zenu, wanasema wamefukuzwa, wanasema hawapendwi, wanasema hawatakiwi. Ngoja niwaambie, niseme nisiseme,
Sema.
hatumkatai Dona kwa sababu ya rangi yake, hatumkatai Dona kwa sababu ya chama chake.
Ndiyo, ndiyo,
Tunamkataa Dona kwa sababu hatoshi kuleta maendeleo ya watu wa Kitangiri.
asante.
Ndugu zangu watu wa Mihama, nataka niwakumbushe na kwa nini tunasema tumchague Revocatus. Revocatus ni mwadilifu, Revocatus ana huruma. Mnakumbuka wakati mnajenga zahanati, maji ilikuwa ni shida, wakina mama wa Mihama mlipata tabu. Revocatus akavuta bomba la maji pale kwa hela yake yeye mwenyewe.
Hapo ni Mihama, hawana mbambamba. Mihama wakiamua jambo wameamua, huwa harudi nyuma, huwa na mshikamano wa kwenda mbele na kusonga mbele. Jeshi la Mihama oye! Kitangiri oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi wa mkutano huu, niongee machache. Ndugu zangu wana Mihama na wana Kitangiri kwa jumla, nashangaa sana kama kuna watu wengine kama wapo wa Mihama ambao wanatusaliti, wanamuunga mkono yule jamaa wa Zambalawi. Ndugu zangu, kama alikataa hapa zahanati isijengwe na akapiga picha kila siku akirusha kwenye mitandao akasema hapafai kujengwa wala hamstahili kupata zahanati kwa sababu nyinyi ni wakokozi. Lakini kuna watu ambao wapo hapa wanamuunga mkono. Ndugu zangu, sisi ni wazazi na mimi ni mzazi. Nitashangaa sana kama kuna mtu atatusaliti na ataacha kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kama ndugu zangu niwakumbushe, alikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hakupata haya maendeleo, alikuwa anakataa na alikuwa hataki mchana kweupe. Leo anaenda kwingine kule kwenye Zambalawi, ndugu zangu, atapataje maendeleo? Chama ambacho hakina ilani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mtekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Kama ameenda yeye mwenyewe aende. Kuna kitu alichokisahau kwenye Chama cha Mapinduzi? Kuna kitu anawadai nyinyi wananchi? Si mlitupa kura za kishindo, na mimi ndo nilikuja kuomba hapa na Chama cha Mapinduzi na kamati ya siasa, mkatukubalia, mkutupa kura za kishindo, na bango lake lilikuwa hapa. Sera yake ya kwanza tukiwa hapo, kuna chama chetu hapo, ndivyo, kuna kiwanja chetu ya Chama cha Mapinduzi. Aliahidi kwamba ya kwanza mkinichagua nitaanza na zahanati Mihama. Naongea uongo? Lakini baada hapo salikataa, hakutaka kujenga huku kwa sababu nyinyi yetu kwa hamna watu wanaoishi. Hizi sio nyumba ndugu zangu. CCM oye! Ukienda kule Kitangiri B zilitoka milioni 70 za kujenga barabara kutoka Vila kwenda pale Mnadani. CCM oye! Zile fedha akaweka mfukoni, akasema hawezi kujengewa kwa sababu yeye ni mtu wa migogoro, akakataa kata mchana kweupe. Mimi sichukii mtu, watu mchukii yeye Donald. Tunachukia matendo na tabia ya kiongozi ambaye amechaguliwa. Umeaminiwa na wananchi, unakuwa na tabia mbovu za kutukana viongozi. Niwakumbushe ndugu zangu, kama leo hii aitukana kamati ya siasa haifai, akatukana mwenyekiti wa wilaya hafai, akatukana DC hafai. Sasa rais amemtukana, kwa sababu ukimtukana mwenyekiti wa wilaya amemtukana si rais, si ndio? Jamani, huyo mtu anafaa kweli? Ana ushirikiano, ana umoja? Wangapi mnachukia matendo mabovu ya mtu?
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutaka kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, na takwa la kusikiliza kampeni ni takwa la kisheria, lakini pia takwa la kwenda kupiga kura ni takwa la kisheria, ni haki yetu, tunalindwa na katiba yetu ya nchi. Kwa hiyo niwapongezeni sana sana kwa kujitokeza ili kuweza kusikiliza sera za vyama vinavyoomba ridhaa ya kuchaguliwa. Ndugu wananchi, nyie mkikumbuka mwaka 2020 tulikuwa na uchaguzi, na ajenda yetu kubwa katika uchaguzi huo 2020 ilikuwa ni maendeleo.
Kumkomboa Mtanzania kutokana na hali ngumu ya maisha, kutokana na hali mbovu ya miundombinu, na hiyo ndiyo ilikuwa ajenda yetu 2020. Lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliwekeza nguvu zaidi kwenye elimu na afya. Na sasa leo mwaka 2025 ni miaka mitano. Tumekuwa na kiongozi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameongoza jahazi hili kwa miaka 4 sasa. Sasa nataka niwaambie, kwa hii miaka 5 serikali ya Samia Suluhu Hassan katika halmashauri yetu ya Ilemela tumejengewa, tumepata shule mpya 17. Shule 17 ni maendeleo makubwa, haijawahi kutokea. Hakuna awamu yoyote iliwahi kujenga shule 17 katika halmashauri ya Ilemela. Lakini Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anawatumikia Watanzania amejenga shule 17 sekondari na primary. Lakini kwa kipindi hicho cha miaka 5 ya Samia Suluhu Hassan amejenga vituo vya afya 7. Vituo vya afya 7 vinafanya kazi. Ni maendeleo makubwa sana ndugu zangu, nyie ni mashahidi. Lakini pamoja na vituo vya afya 7, Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi wamejenga hospitali ya wilaya Ilemela. Hatukuwa na hospitali ya wilaya ndugu zangu. Zaidi ya bilioni 3.5 zimewekezwa, amejenga hospitali ya wilaya pale Sangabuye. Na mimi niwaambie, mimi mwenyewe ni shahidi, nimetibiwa kwenye ile hospitali. Ni hospitali nzuri, haijawahi kutokea. Yote hayo ni maendeleo ndani ya miaka 5. Hakuna mtu anaweza kufanya hayo ndani ya miaka 5. Ni mpaka kiongozi mahiri anayejali maisha ya Watanzania.
Mimi nitakwenda kuwaletea maendeleo. Akina mama oye, vijana oye, wazee oye. Mimi Revocatus Christian Lukonge, endapo mkinipa ridhaa kuwa diwani wenu wa kata ya Kitangiri, msio na wasiwasi. Mimi ni mtu wa kuleta maendeleo. Akina mama mlikuwa mkisumbuliwa na kusomba maji kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Mimi nilikwenda nikagharimikia fedha kwa ajili ya ujenzi wa, nililipia maji CCM oye. Maji hayo niliyalipa kwa shilingi nadhani kwenye 900,000 na point. Lakini shule ya sekondari Miama pale kuna nguvu sana niliweka pale, niliweka mchanga na nini na nini. CCM oye. Hivyo vitu vyote nilifanya nikiwa sina nafasi yoyote. Niwahakikishie, mniamini, nitakwenda kuleta maendeleo kwenye kata yetu. CCM oye. Muwe na imani na mimi, naomba mniamini, waamini viongozi wa CCM. Naomba kura za mbunge, naomba kura ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini naomba kura yangu Revocatus Christian Lukonge.
Ponge, naomba nione mikono juu. Na wangapi watampa kula Samia Suluhu Hassan? Na wangapi watampa kula Kafiti William Kafiti? Niwaombe wana Kitangiri, tusichezewe. Wasikilizeni viongozi wetu na muwaamini. Nendeni mkapige kula za ushindi, kula za maendeleo. Kwenye ilani yetu hii ya 2030 kuna form 5 na 6 kwenye ilani hiyo. Lukonge, ninakukabidhi hilo jukumu. Mambo hayo yote yameandikwa, yako ndani ya uwezo wa Chama cha Mapinduzi. Ni wewe ujanja wako kuyatekeleza.